Ebana, wiki hili mambo yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, baada ya kuwa mwanamitandao Mange Kimambi ameendelea kuzua gumzo kutokana na vitu ambavyo anavizungumza kuhusiana na Gigymoney bila kusahau Diamond Platnumz. Utakumbuka kuwa Mange Kimambi wakati akizungumza kuhusiana na sekeseke la Zuchu amemgusa Gigymoney kwa kusema kuwa Gigymoney pia ni moja kati ya watu ambao wametoka kimahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Zuchu asiwe na chochote cha kuzungumza au cha kutamba. Wakati huo huo, Gigymoney siku ya jana ameweza kufanya mahojiano na baadhi ya vyombo vya habari na kueleza kuwa huo sio ukweli, akikana kauli ya Mange Kimambi ambayo ameieleza na akieleza kuwa ukweli ni kwamba yeye ameshawahi kutoka kimahusiano na Alikiba peke yake na sio Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukweli ambao unaweza ukazungumzwa labda kuhusiana na yeye na Alikiba na sio mahusiano ya kwake na Diamond Platnumz. Mbali na hapo, Mange Kimambi pia ameenda mbali zaidi baada ya kumzungumzia vibaya Zuchu, wazazi na watu tofauti tofauti ambao wapo karibu na mwanadada huyo Zuchu. Lakini jambo hilo hapo pia Diamond Platnumz ameweza kulivaa kwa kueleza undani na sifa nzuri ambazo amezitaja kwa mwanadada Zuchu, akisema kuwa Zuchu ni msanii mkali, mzuri, mdogo ambaye anapendwa na watu tofauti tofauti mpaka serikali. Kwa hiyo aachane na hao wazee, amwachie yeye aweze kudili nao, kwa sababu kitu pekee ambacho yeye anatakiwa kukifanya kwa sasa ni kuenjoy pesa na kufanya kazi zake za sanaa. Wewe pia unayo nafasi ya kutuambia una maoni gani katika hilo hapo, kwa sababu ni story ambayo inaendelea kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Tuandikie maoni hayo kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ambako unapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifa Lee, tukutane tena wakati mwingine katika habari nyingine. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.